Yes, wekundu Msimbazi wamecheza mchezo wa kwanza wa kirafiki nchini Misri dhidi ya El Canal ya nchini Misri, ambapo Simba Sports Club dakika 14 na dakika 15 zilitosha kwa Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast kuonesha ni kwa nini Simba Sports Club walifunga safari kutoka Tanzania mpaka Ivory Coast na kwenda kumsajili Jean Charles Ahoua na kumkabidhi majukumu aliyokuwa akiyafanya Chama Clatous, na kuonesha ni kwa nini ameaminiwa kuanza kwenye kikosi cha Simba kwa mara ya kwanza toka ajiunge na Simba Sports Club. Amefunga mabao mawili, mabao ambayo yamepeleka furaha na burudani kwa mashabiki wa Simba Sports Club, kwa benchi la ufundi na viongozi, na kufurahia saini ya mchezaji huyo. Mchambuzi wa soka Tanzania Wilson ORUMA anasema kuna ubongo wa Chama Clatous, power ya Stephen Aziz Ki, elegance na mali kama Faila Sofi, na anasafiri na mali kama Pacome Zouzoua. Jean Charles Ahoua, hakika Simba Sports Club wamesajili mchezaji mdogo mwenye umri mdogo, lakini ana uwezo wa kukupa vitu ambavyo unavikuta kwa Chama Clatous, Stephen Aziz Ki, Faila Sofi, Zanzibar Finest Faisal Salum Abdalla na Pacome Zouzoua. Hao ni wachezaji kutoka timu nne tofauti, Young Africans, lakini Azam FC, na wote hao ni wachezaji ambao wanaonekana kuwa bora zaidi, lakini Wilson ORUMA anamchukua Jean Charles Ahoua kama mchezaji mmoja ambaye anaweza kufanya vitu kutoka kwa wachezaji wote hao, Chama Clatous, Aziz Ki, lakini pia Zanzibar Finest, bila kumsahau fundi Pacome Zouzoua. Jean Charles anatoka katika ligi kuu ya Ivory Coast ambapo aliibuka kama MVP na sasa alijiunga na Simba Sports Club. Mechi yake ya kwanza ameonyesha kwa nini Simba Sports Club walisafiri kutoka Tanzania na kwenda kuinasa saini yake. Hakika ni mchezaji ambaye anacheza namba 10 halisi, ni risk taker, ni mchezaji ambaye anakupa kila aina ya mchezo ambao unaohitaji uwanjani. Ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kutoa upinzani mkubwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara katika safu ya kiungo mshambuliaji ama kiungo mchezeshaji wa timu. Mchezaji ambaye ameonyesha mwanga mapema kabisa mechi ya kwanza dhidi ya El Canal nchini Misri.